Mimi nataka nianzie kwa mbali kidogo na naenda kwa haraka sana kwa sababu mimi nataka kutii sheria. Ya kwanza nilikuwa nimewatabiria hapo awali last week, nikawaambia we are now fighting the devil of this country, that's Ruto. Ule shetani ambaye tunapinga usiku na mchana ni nani? Sema ashindwe. Nataka tuelewane vizuri ili ni justify kwamba prophecy yangu ilikuwa ukweli na ni Mungu ndiye alinituma niwaelezee. Mumeona ukweli wakati ambaye alienda huko Vatican aliwashiwa kendo mara 10 nikakataa kuwaka, wakaambiwa rudi nyuma. Haleluya! Ya pili, ukitaka kujua shetani ni matendo yake. Matendo yake ni kuua, matendo yake ni kunyanyasa, matendo yake ni kuiba, matendo yake ni kudanganya. Ruto ni hivyo. Kwa hivyo ndio nani? Shetani. Hakikisha ukweli, ukifika kwako nyumbani, ambia jirani, ambia watoto wako na wajukuu wako waelewe kwamba shetani nani? Hapo tumetoka. Neno la pili, mumeonyeshwa ya kwanza kwamba Kenya watu wale walikuwa wanaua ni jeshi, na imeonyeshwa wazi. BBC imetuonyesha na ikatuanikia kwa mambo yote ambayo mlikuwa mnafanya, na mwenye kuongoza hiyo ni ule sahi anaongoza hospitali by that time, ambaye sahi ni minister wa hospitali wa health by that time ndio alikuwa minister wa defense. That means aliamulisha watoto wauawe through order kutoka wapi? Kwa Ruto. Na hiyo mambo ambayo amefanya leo, anazungumzia mambo ya hospitali, watu wamelipa SHA, amefanya nini, na hiyo ni betting farm, tunaielewa. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko mnastahili kuelewa ni nani ambaye tunadili naye, na kwa sababu tumeona na tumehakikisha, tuhakikishe ukweli kwamba huyu mtu atakaa naye, no matter ataua watu wangapi, lakini ataenda. Hiyo ni lazima tufuatilie. Sitaki niwadanganye kwamba ati utakuwa na change 2020 mwaka huu mwezi wa 6, na wahakikishia ukweli 2050 ya June itakuwa hapa, hatukalishi kabisa. Tutaandamana mpaka kwa hiyo tunnel tutaingia ndani, hatutadanganyana. Tuwaambie kwamba tuwasamea. Hatuwezi kubali waizi wakae kwa nyumba na wauaji, watu wa betting, waongo, watu ambao hata Mungu anawakataa. Umeona wakataliwa Italy, wakataliwa kabisa, Mungu anawakataa kabisa. Sasa hiyo story yao hatutaki. Kama Mungu amewakataa, ndio wazuri kuliko Mungu. Sasa nataka nimalizie nikisema hivi, tukubaliane kwamba ni lazima tufuate ukweli vile ambaye anaenda na watu wa media. Ukweli mwekanga mambo wazi. Kama watu wameua, mnasema ukweli wameua. Simba declare sio wewe umeua, hao ndio wameua. Na wewe kazi yako ni kuanika. Kwa hivyo usifiche, wacha kwenda kuedit. Andika hata hii mambo yangu naongea, andika direct. Wakitaka kuniua nikujie, kwani kuna kwa sababu ameua Munuve, hawata tutakaa. Tutakaa tu. Hiyo haina mambo mengi. Wacha tu mambo hiyo wazi. Wakitaka kukujia kitu ya nganga, hata hii kichwa nimekaa naye 60 years na haijawahi kunisaidia, hata naweza kunisaidia. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo linajulikana. Hata kubali watoto wetu wa tukiwa hai. Wacha tukufe kwanza. Wacha tukufe kwanza, alafu tuendelee. Na Kasongo ndio problem yetu. Ukitembea make sure umeelezea mpaka jirani na mtu wote utapatana naye kwa njia, muhakikishie kwamba Ruto ndiye shetani na lazima tuondokee. Mungu awabariki na awape hekima. Asanteni.